Yes, ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level ambayo imekuwa ikijadili michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, lakini upekee wake chaneli hii kulinganisha na nyingine nyingi ni ukweli kwamba yenyewe inaongozwa na msingi mmoja tu kwamba hoja, mijadala, maoni yote yaambatane na ushahidi usiokuwa na shaka ndani yake. Tunasema facts based opinion. Sasa mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data, na gumzo kubwa zaidi hivi sasa ni kuelekea mechi kali, mechi ya kishindo baina ya vinara wa ligi kuu Tanzania bara Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate. Yes, ni mechi kali kwa sababu inakutanisha timu miongoni mwa zile nne zilizomaliza juu kileleni katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara. Ndiyo, Singida ilimaliza nafasi ya nne, Yanga ilimaliza bingwa katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa ndio zinakutana, lakini kubwa zaidi ni juu ya vikosi vilivyoimarishwa kwa pande zote mbili. Yanga wameendelea kujiimarisha, lakini Singida hali kadhalika wana wachezaji kadhaa nyota. Lakini tutakayemjadili zaidi leo hii na kuona kwamba ni sehemu mojawapo itakayoleta beto, itakayoleta vita ya kuvutia kwa watazamaji watakaofika uwanjani au watakaofuatilia matangazo mubashara yanayorushwa na Azam Media kwa mwonekano angavu. Hapa namzungumzia Marouf Tchakei, mchezaji wa kimataifa wa Togo, lakini ambaye Singida Big Stars, Singida Fountain Gate msimu huu wamemsajili kutoka katika klabu ya AS Vita ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni winga, urefu wake futi 5 na inchi 7, mguu wake wenye nguvu ni wa kulia. Mwezi wa saba alitimiza miaka 28. Anaweza kucheza nafasi ya winga wa kulia, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara, anaweza pia kuwa mshambuliaji kinara na vile vile huweza kutoka kama winga wa kushoto akitumia mguu wa kulia, maana yake anakuwa inverted winger, maana anatoka upande ambao guu lake lenye nguvu siko huko. Ndivyo ambavyo Singida amekuwa akitumika. Sasa iko hivi, Singida kama kila kitu kitakwenda kama inavyotarajiwa, golikipa ni Beno Kakolanya, namba 2 anaweza akacheza Nicolas Jean au Kevin Kijiri, namba 3 Gadiel Michael Mbaga, katikati kuna kuwepo na BMS Kano pamoja na Hamadi Waziri Kuku, lakini pia anaweza akacheza Joash Onyango katika nafasi ya Hamadi Waziri Kuku kutegemeana na mipango ya mwalimu ambaye ni mpya Mbrazili huyu ambaye anaenda kukutana na mwalimu Mwargentina wa Yanga Miguel Gamondi. Ferreira wa Singida Fountain Gate aliyetoa hivi karibuni anakutana na Miguel Gamondi wa Yanga. Wote wanapenda mipira ya kufunguka, ndio maana mfumo inafanana 4-2-3-1, 4-2-3-1 kama mifumo mama, lakini inaweza kubadilika kulingana na mwenendo wa mechi. Sasa baada ya mabeki, viungo wa ukabaji hapa hivi karibuni wamekuwa wakitumika zaidi Yusuf Kagoma pamoja na Azizi Andabwile. Yes, lakini pia anaweza akatumika Morris Uguchukuchuku miongoni mwa viungo hapa wa ukabaji. Lakini katika viungo watatu wa ushambuliaji ndio hapa unamkuta Duke Abuya anakuwa kulia, kushoto ndiko unamkuta Marouf Tchakei nilitoka kumwelezea. Halafu nyuma ya mshambuliaji hapa miongoni mwa viungo watatu wa katikati ni Mbrazil Bruno Gomes. Mshambuliaji kinara hapa mbele anayeongoza mashambulizi haya ni Elvis Rupia, mchezaji ambaye msimu uliopita katika ligi kuu ya Kenya aliweka rekodi kwa kufunga mabao 27. Hakuna mchezaji aliyewahi kufunga mabao ya idadi hiyo katika ligi kuu ya Kenya tangu ianze utaratibu wa kuitwa ligi kuu. Kwa upande wa Yanga, kwa mwalimu Gamondi anaweza kaanza na Djigui Diarra, namba 2 Kouassi Attohoula Yao. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba Kouassi Attohoula Yao ambaye alikosa mchezo uliopita kwa sababu ya majeraha, hivi sasa yuko fiti, hivyo itategemea mwalimu Gamondi aamue tu kumtumia ama kutomtumia. Kwa mfano akimtumia Kouassi Attohoula Yao ataendelea kwa pale. Hapa Joyce Lomalisa Mutambala wa mabeki wakati hapa wawili, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca, au anaweza kawa Ibra Bacca pamoja na Dickson Job au Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Kocha huwa atabiriki eneo hili, anapanga atakavyo, kwa sababu wote wamekuwa wakimpa huduma bora katika safu ya ulinzi. Viungo wa ukabaji anaweza kaanza Khalid Aucho Doctor pamoja na pacha wake kiuchezaji, nazungumzia Mudathir Yahya Basi. Halafu hapa Peodoh Pacome Zouzoua anaweza kawa hapa, halafu kushoto akaonekana Stephane Aziz Ki, kulia Maxi Mpia Nzengeli mzee wa kuchomekea ticha, alafu mshambuliaji kinara akawa Clement Mzize. Mpangilio ni huu, wachezaji wanaweza kubadilika kulingana na mwalimu atakavyopanga mwenyewe. Mimi nimekadiria tu kutokana na matumizi ya mwalimu Gamondi kwa wachezaji wake hivi karibuni. Kwa hiyo mifumo inafanana. Vita inayozungumzia ni kwa watu hawa wawili, namzungumzia Kouassi Attohoula Yao pamoja na Marouf Tchakei. Lakini kwa ujumla timu hizi ziko vipi? Yanga inaongoza ligi ikiwa na pointi 15 baada ya kucheza mechi 6. Maana yake kiwango cha ufanisi kwa Yanga Ni asilimia 83.333 kwa sababu imepata pointi 15 badala ya pointi 18 ilizopaswa kupata maximum points kutokana na michezo sita. Mabao imefunga 18, imeruhusu mabao manne. Yes, wastani kila mechi ni mabao matatu. Inashika nafasi ya kwanza. Singida Fountain Gate yenyewe inashika nafasi ya tisa. Mechi sita imecheza kama Yanga, lakini ina pointi nane kwa sababu imeshinda mbili, imetoa sare mbili, imefungwa mechi mbili, imefunga mabao sita, imeruhusu mabao sita. Kwa lugha nyingine, wastani kila mechi inafunga bao moja, lakini kwa pointi zake nane kati ya pointi 18 zilizopaswa kupata, maana yake kiwango cha ufanisi ni nane kwa 18, chini ya 18, zidisha mara 100 utapata asilimia 44.444, around asilimia 44. Yanga asilimia 83.33, around asilimia 83. Timu yenye kiwango cha ufanisi asilimia 83 inacheza dhidi ya timu yenye ufanisi wa asilimia 44. Ni mechi ya kuvutia kwa sababu Singida watatamani waongeze ufanisi wao kwa sababu ligi inazidi kuchanganya. Yanga watatamani waongeze ubabe wao kwa kuendelea kuongoza kwa kupata maximum points. Sasa eneo ambalo ninasema la kuvutia, narudia tena, ni hili la Marouf Tchakei Kouassi Attohoula Yao. Kwa sababu gani? Kouassi Attohoula Yao yeye anaweza sana kupanda. Mpaka dakika hii katika mechi sita ambazo Yanga amecheza, yeye amecheza mechi tano, amecheza dakika 373. Ingawa ni beki, akiwa anapanda huku anaongeza mapana ya uwanja, tayari ameshapiga mashuti mawili kuelekea kwa wapinzani, moja limelenga lango, moja goli, na pia ametoa pasi saidizi za mabao tatu Kouassi Attohoula Yao. Kwa lugha nyingine amechangia mabao manne kati ya mabao yote ya Yanga hivi sasa ambayo ni 18, ingawa yeye amecheza mechi tano kwa dakika nilizokutajia. Hiyo ni kiwango cha mchango wa mabao kwa timu yake, namaanisha assist na bao alilofunga, maana yake ni asilimia 22.222, around asilimia 22. Marouf Tchakei, yeye Marouf Tchakei katika mechi sita ambazo Singida amecheza, of course amecheza zote, kacheza dakika 508. Katika dakika 508 Marouf Tchakei ameshapiga mashuti sita ya kulenga lango, na katika mashuti sita ya kulenga lango, kati ya mashuti amepiga mashuti 10, sita yamelenga lango, matatu kamba. Kwa hiyo mashuti asilimia 50 yanayolenga lango yeye anafunga, lakini pia yeye ndo ameshafunga mabao asilimia 50 ya timu yake, kwa sababu amefunga mabao sita, yeye amefunga mabao matatu. Ana kasi sana, mipira ya kwanza ni mzuri. Sasa je, itakuwa vipi vita yake na Kouassi Attohoula Yao? Asipomshughulisha vya kutosha Kouassi Attohoula Yao, manake Kouassi Attohoula Yao atakuja kuwadhuru. Wakati huo atakuwa Yanga hawaogopi upande huu kama utaleta madhara. Lakini akiendeleza makali yake alionyesha, kwa mfano katika mechi dhidi ya Namungo alifunga mabao mawili ikiwemo la set piece, maana yake huku Kouassi Attohoula Yao atalazimika asipande pande, maana akipanda atamwachia huyu Marouf Tchakei na kuwaletea madhara. Itakuwa vipi? Itakuwa ni pambano la kuvutia sana hili, lakini kwa wawili hawa ni beto ya kuvutia ambayo itategemea sasa nani kamka vizuri na kutekeleza mpango kazi atakaopewa na mwalimu wake. Miguel Gamondi wa Yanga Mwargentina dhidi ya Brazil Ferreira wa Singida Fountain Gate. Itakuwa vipi? Ni swala kusubiri na kuiona mechi hiyo itakayochezwa kesho jijini Dar es Salaam. Ni hayo tu ya kueleza, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan, asante sana.